Mchoro Online TV, tujifunze na tuelimike pamoja insha Allah.
Khairul ayyam. Maneno haya kimsingi yote yanaipa sifa siku ya Aljumaa, siku ambayo ni bora katika masiku, ni siku ambayo njema na ni siku ambayo kwetu sisi kama ummatul islamia wajibu kuweza kuitukuza na kuipa hadhi na heshima ya kipekee kama ilivyokuwa imepewa siku hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yaumul jumaa. Anasema bora katika masiku ambayo jua linachomoza ni siku ya Aljumaa. Katika masiku bora ya wiki ambayo linachomoza jua, bimaana almaqsud bidhatihi, yani katika masiku bora katika wiki au katika haya masiku tunayoyaona kila siku inayokwenda na ya kurudi, basi yaumul jumaa, siku ya Aljumaa ndio best min al-ayyam, ndio siku iliyokuwa bora. Kwa nini yaumul jumaa, siku ya Ijumaa iwe ni siku bora, iwe ni siku tukufu, iwe ni siku katika miongoni mwa masiku haya imepewa fadhila au uzito wa kipekee? Limadha jina bisual, kwa nini imekuwa hivyo? Je, ina masaa zaidi ya masiku mengine? Ubora wake uko wapi unaopatikana katika siku ya Ijumaa ambayo wewe kama mu'min, kama Muislamu umetakiwa kuizingatia na kuifanyia kazi siku hiyo ya Ijumaa? Kwa hadithi hii ambayo imepokewa na Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi au maarufu wake ni Abu Huraira, ametaja vipengele au sababu ambazo ndani yake siku hii imekuwa ni afdalul ayyam. Anasema fihi khuliqa Adamu, ndani ya siku ya Aljumaa ndiyo siku ambayo aliumbwa baba yetu Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Moja katika sababu ambazo zimefanya Jumaa iwe na ubora huo unaosikia, ubora huo tulioueleza, basi kwamba ndani yake siku hiyo aliumbwa Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ndiyo chanzo cha sisi wote maelfu kwa mamilioni kuwepo hapo ulimwenguni. Adam alayhi salatu wasalam aliumbwa na Allah tabaraka wa taala katika siku hiyo. Wa fihi udkhila aljanna, lakini pia siku ya Ijumaa ndio siku ambayo alipelekwa, aliingizwa peponi. Kisa ni kirefu sana minajili yake mpaka kuipelekwa peponi na kuishi huko. Kuna kisa ni kirefu mno, lakini mahalu shahid tunachozungumzia kwamba kuona utukufu wa siku ya Ijumaa. Wa fihi ukhrija minha, lakini siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndio ambayo siku alitolewa Nabiullahi Adam alayhi salatu wasallam katika pepo ya Allah, alitolewa siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Kwa hiyo katika siku ya Ijumaa matukio hayo matatu tunayaona, lakini lingine, wala taqumu sa'at illa fi yaumil jumaa, hakitasimama kiyama isipokuwa ni yaumul jumaa, yani kwa maana yani kiyama, siku ya kiyama ambayo ni siku ya maamuzi ambayo Mwenyezi Mungu ataenda kutubainishia in khairan fa khaira, kwamba yule aliyefanya khairi basi katika khairi, na endapo aliyefanya shari katika shari zake, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa muktadha huu au kwa matukio haya, basi yaumul jumaa, siku ya Ijumaa imekuwa ni siku tukufu, siku bora. Na ipo riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna sayyidal ayyam yaumul jumaa Wa inna sayyida al-shuhuri shahr Ramadhan, kwamba hakika bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa na bwana wa miezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, shima alaikum, siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunatakiwa tuweze kujiandaa nayo mapema, tujiandae vizuri ili mradi tuweze kufika misikitini kwa wakati, tusikilize hutuba zote mbili za makhatib. Ndani yake unakuwa na ujumbe mbalimbali, haya ujumbe ambao unaambatana pengine na murtadha hal tulikuwa nayo. Kwa hiyo sio vyema sana siku ya Ijumaa ukaendelea katika biashara zako ukasubiri mpaka unasikia pana khimio ndo unaenda msikitini, ukaendelea kufanya shughuli zako ukasubiri imamu anahirimia swala unakwenda msikitini. Haisha wakala, sio hivyo. Itokee hivi iwe ni kwa dharura, lakini sio ndio utamaduni utaratibu wako. Hapana, Mtume hajakuelekeza hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kwamba siku ya Ijumaa uipe kipaumbele na ufike msikitini kwa wakati mapema, uweze kusikiliza hutuba, uweze kufaidika na masala ambayo atakayozungumzwa katika msikiti ambao utakaohudhuria wewe. Kwa hiyo tujitahidi. Na ipo riwaya nyingine ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhurisha kutuambia kwamba atakayefika mapema kuna fadhila zake ambazo anazozipata. Tujitahidi sana tuweze kufika misikitini kwa wakati ili tuweze kupata fadhila.